Mambo zenu vipenzi vyangu, mko poa? Natumai mko poa kabisa. Tunaendelea na stori ya Gift. Gift anasema kwenye hiyo nyumba alikuwa hajawahi kuona mtu mwingine zaidi ya mlinzi nje na yeye na yule mtoto, kwa sababu yule mama akitoka, yeye Gift ndo anabaki na mtoto kumhudumia. Anasema hiyo nyumba ilikuwa kubwa sana, ilikuwa na vyumba 10, lakini anasema vyumba 8 alikuwa anaingia tu kama kawaida, lakini kulikuwa na vyumba viwili hivyo alikuwa hajawahi kuingia na hajawahi kujua kuna kitu gani humo, kwa sababu yule mama alimwambia usije ukajaribu kufungua hivi vyumba, na anasema ufunguo wa hivyo vyumba hajawahi kuona kabisa. Lakini zaidi zaidi anasema kuna chumba kimoja hicho ambacho ndo sasa tuseme ni cha 9. Yule mama na wale wa baba au wanakuja wa baba wamechanganyikana na wamama, wanakuja ndo wanaingia mle, na wakija wanakuja saa 1, yani saa 1 kamili, ni kama wanakuja siku 7 zikipita wanakuja, yani kama Jumamosi hadi Jumamosi. Anasema wakija wanamchukua yule mtoto wanaingia naye kwenye kile chumba, watakaa zaidi ya lisali moja, baadaye watatoka. Lakini anasema hakuwahi kuingia kwenye kile chumba cha 10. Basi anasema ameendelea kuishi pale kama miezi 2. Mwezi wa kwanza alilipwa mshahara wake tu vizuri, na mwezi wa pili akawa amelipwa mshahara wake tu vizuri. Na pesa zake yule dada akawa anamshauri, tunza pesa mdogo wangu, si unajua Na akaamini kwamba ni mtu mzuri sana. Akajua kabisa yule dada ni mtu mzuri kwa sababu alikuwa anamletea nguo, anamletea vipafyumu, ni mtu akiondoka analeta kibahasha, amemwekea yule dada Gift akienda kuangalia anakuta vichupi, vitaiti, vipafyumu, vimafuta. Unaelewa? Akaamini ni mtu mzuri sana. Na akasema kumbe kuna watu wema duniani bado wapo. Basi Gift anasema ameendelea kukaa kama miezi 3 baadaye. Anasema alivyokaa mpaka amefikisha miezi kama 3 hivi. Anasema dada yake siku moja akawa amerudi na gari, akawa amekuja na msichana mwingine. Yule msichana alipofika akawa ametambulishwa na Gift, huyu ni msichana mwenzio, mtakuwa mnashirikiana hapa, maana naona kazi imekuwa nyingi, wewe ule mtoto ule bado kufanya usafi. Na akamwambia kuanzia leo huyu mwenzio mtakuwa mnasaidiana humu ndani kufanya usafi. Sheria ni ile ile. Akawaambia hamna kuingia kwenye kile chumba, na yule msichana aliambiwa. Na kazi kubwa ya yule msichana ilikuwa ni kulea mtoto. Sasa Gift akawa anashangaa, kama mimi nalea mtoto, kwa nini aletwe msichana mwingine? Maana anasema kazi alikuwa anazimudu. So kama mtadeki kila siku kila siku kila siku, hapana. Kuna siku zingine unaweza ukadeki leo, kesho ukapumzika, kesho kutwa ukapumzika, ukapumzika hata siku 2, siku ya tatu unakuja kudeki, kwa sababu hamna mtu anayepita pita, unajua. Basi anasema akakaa na yule msichana mwenzie wa kazi. Lakini yule msichana siku ya kwanza tu alivyolala pale, akaamka akamwambia, hivi Gift, humu ndani unajihisi kitu gani? Maana mimi nimelala tu siku moja lakini najihisi vibaya sana. Moyo wangu umekuwa mzito sana kukaa humu ndani, sijisikii amani. Yaani najisikia vibaya kama roho yangu inaniambia ondoka, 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 ondoka. Lakini Gift akamwambia hapana, mbona mimi nimeishi na dada lakini ni mtu mzuri sana. Sijawahi kusikia kitu chochote tu, utazoea. Basi anasema yule msichana akamwambia sawa. Anasema siku moja akawa amelala usingizini. Alivyolala akawa ameshtuka, anaitwa Gift. Yaani kama alikuwa anaota ndoto fulani hivi. Akawa anaitwa, hey Gift, Gift, hebu ndo amka. Gift anasema akawa ameamka, akaambiwa njoo, akafungua mlango akatoka nje. Na anasema kila mfanyakazi alikuwa na chumba chake, analala kwenye chumba chake. Gift analala kwenye chumba chake na msichana mwingine alikuwa analala kwenye chumba chake. Njoo, akawa ametoka nje. Alipotoka nje akawa amekutana na dada yake. Dada yake yani alikuwa amevaa nguo tu ya ajabu, yani nguo nyeupe tu mwili mzima, amejifunga na kitambaa cheupe juu. Akamwambia njoo nifuate. Wakaenda jikoni. Anasema walipofika jikoni, Gift akawa ameshangaa kuna mavitu vitu mengi. Dada yake akawa anapika anapika, akamwambia nakufundisha, utakuwa unapika kwa sababu hii itakuwa inajirudia mara kwa mara na ni kila siku utakuwa unapika hivi vitu. Kwa hiyo naomba uniangalie kwa umakini jinsi ninavyopika. Basi Gift anasema akawa anamwangalia dada yake, akawa anamsaidia, nipe hiki, leta hiki, unaweka hiki, unaweka, unaweka, unaweka hiki na hiki na hiki. Akawa wamepika wamemaliza, akawa wameweka kwenye makontena kile chakula. Anasema akawa amebeba, akamwambia beba Gift, akawa ameweka kwenye msinia mkubwa vile vyakula, yani kwenye makontena, akawa wametoka, akawa wametembea. Yani anasema kuna korido hilo refu mpaka unafika vile vyumba viwili vya mbele kabisa. Basi anasema akawa amefika mpaka kwenye kile chumba ambacho hajawahi kabisa kufunguliwa hiko chumba na hajawahi kuingia akajua kule ndani kuna nini. Basi anasema kweli yule mwanamke alifungua kile chumba na anasema alishangaa sana. Alishangaa sana. Anasema alikuta kitu cha ajabu, kiumbe kikubwa na cha ajabu sana. Anasema ni joka kubwa, yani kiasi kwamba yani unajua ni kubwa karibia linajaa chumba unajua.
Anasema alishtuka sana kidogo angushe ile sinia, lakini yule dada akamwambia, tulia Gift, hana shida yoyote, hana madhara yoyote, wala hawezi kukuzuru kwa chochote kile. Kwa hiyo naomba uweke kile hichi chakula hapa. Na anasema alipofika lile joka likawa limemwangalia kama likawa linamsogelea hivi. Gift anasema alitaka kukimbia, lakini kile chumba kilikuwa kimeshajifunga, yani huwezi kutoka. Ameng'ang'ana kufungua lakini hakuweza. Basi anasema aliweka kile chakula kwa uoga sana, akiwa anatetemeka sana. Lakini alishangaa yule dada anamsogelea ile joka, akawa analipapasa papasa, akanamwambia Gift, unabidi uzoee kwa sababu utakuwa unamhudumia huyu. Huyu anatakiwa awe kama rafiki yako, mchukulie kama rafiki yako. Huyu wala sio adui yako. Kwa hiyo kuanzia leo na kuachia mamlaka, na akamtambulisha kwa ile joka, akamwambia kuanzia leo atakuhudumia huyu. Huyu ndo atakuhudumia. Wachana na yule aliyopita, lakini huyu atakuhudumia kwa uangalifu kabisa. Nimemchunguza, hana madhara yoyote. Gift anasema alishangaa sana. Basi anasema walipomaliza kuweka lile nani kile chakula, na yule mdada akamwambia hebu njoo mshike, akawa Gift anasema yani kwa uoga, yani unajua hadi anasema alijikojorea. Lakini yule dada akamwambia naomba ujitahidi sana usiweke najisi humu ndani, havitakiwi vitu vichafu kama hivyo, na kusamehe kwa leo, lakini siku nyingine usije ukarudia kabisa na kuonya, na usije kunilaumu, usije kulaumiana. Basi Gift anasema alitoka ameogopa sana, mpaka anasema alikuwa amejikojorea. Gift anasema alikurupuka kutoka usingizini, lakini anasema ni kitu cha ajabu sana kwa sababu aliamka akajikuta amekojoa kitandani. Anasema alishangaa, akawa ameangalia angalia hamna mtu, akawa amefungua hivi mlango polepole, akawa amechungulia kwenye korido hakuona kitu chochote. Anasema akawa anatembea taratibu, yani akawa anatembea anaangalia mpaka jikoni kule waliko pika pika, anasema hakukuta kitu chochote, akakuta jiko kama walivyoliacha mara ya mwisho. Basi Gift anasema alirudi akaingia chooni akaoga, akabadilisha yale mashuka, akaendelea kulala. Lakini anasema ile ndoto ilimfanya akaogopa sana na akawa anakiogopa sana kile chumba, kwa sababu kile kitu alichoona kwenye ndoto anasema kilikuwa kimemtisha sana.